Hoye! Mimi naitwa Lucas Eli Mwampiki, ni diwani wa kata ya Mwakibete. Nimekuwa CHADEMA mwaka wa 20 leo. Nimetumikia CHADEMA kwenye nafasi mbalimbali, kuanzia ngazi ya taifa, kanda, mkoa na udiwani. Sina maneno mengi. La kwanza ni waombe radhi wana CCM wenzangu leo. Kuna mahali niliwaumiza nikikitafutia chama changu ushindi, mnisamehe. Kuna mahali niliwalenenea ndivyo sivyo nikihakikisha chama changu kinapata ushindi, mnisamehe. Cha zamani. Ninajua wengi mna maumivu na mimi. Najua, nafahamu nilikuwa nafanya nini nyinyi mshindwe. Chama changu kishinde cha zamani. Suba na bahati alianzisha hoteli. Asingeanzisha angeingia kwenye historia ya wabunge waliokuwa wa CHADEMA ambao mpaka leo hatujui wanafanya kazi gani, akiwemo Salvatore Machemli aliyekuwa mbunge wa Ukerewe. Jimbo la Mbeya ataliona kwenye TV. Sisi ambao tulishiriki watu tunatuona hapa tumeishi kwa tabu tukiongozwa na mbunge wetu Joseph Mbilinyi Sugu. Lakini niliposikia Meya machungu yamemzidi kaondoka, mimi wa kwanza kuniuliza ni mke wangu. Hamwiti meya, hamwiti Mwashilindi. Shemeji Baba Dori nasikia amehama chama. La. Nasikia na mimi mama. Wewe unasubiri nini? Kama ni msalaba alioubeba Mwashilindi, unatuhumiwa kwamba wewe ndio ulikuwa unaongoza kufanya ule msalaba kubali Mwashilindi kuwa meya.
Sema.
Leo unamwacha tena aende peke yake. Mume wangu tafakari akaanza kupiga simu kwa watoto wetu. Kila mtoto anasema tumekupa siku tatu, sio za kutafakari, za kuhama CHADEMA kwenda CCM. CCM oye! Mimi ni mwanasiasa, amesema rafiki yangu ndani. Huyu mwananzengo mwenzangu. Kwa kwetu Kisukuma mwananzengo ni mwanaukoo. Mmenielewa ndugu zangu? Sasa niwaambie jambo moja, kuna uvumi unazungumzwa sasa hivi, tunatukanwa sana. Tumenunuliwa, sisi ni malaya, sisi ni wasaliti. Lakini niwaambie na wenzangu ambao mtakuwa na hofu, hata wakati tukija CHADEMA, vyama tulivyotoka tuliitwa majina haya. Lakini tulipofika CHADEMA, kinachowauma wamepoteza watu muhimu wenye uelewa. La pili, naomba mnipokee wana CCM wenzangu. Nimetanguliza kuomba msamaha ili msiwe na mashaka na mimi. Mwampiki ni yule yule, ila kwa sasa hayuko CHADEMA, yuko CCM. Nieleze sababu kwa kifupi. Kiongozi wangu amesema mimi nina sababu tatu kwa nini nimejiunga na Chama cha Mapinduzi leo. Ya kwanza wamesema sana wenzangu, lakini si vibaya nikagusia, ni kazi anazofanya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Upande wa pili tumejazwa unafiki wa kupinga hata chema. Sasa kadri umri unavyozidi kwenda unafikiria hata hii Mungu alihesabia dhambi kilicho cha kwetu kusema sio cha kwetu. CCM oye! La pili, wana CCM wenzangu, leo tunatoka kata ya Mwakibete. Kama kuna jambo la maendeleo limefanyika, Basi mjue nikienda kwenye chama changu cha CHADEMA nilisulubiwa sana. Leo anakuja rais, niwape mfano mdogo tu. Alipotembea rais, mimi nilishow DC yangu. Bahati nzuri au bahati mbaya ilikuwa yote ya CHADEMA. Nikahamasisha wahamasisha wananchi tukampokea rais. Yule ni baba na kutembelea, hata kama hajakuletea kifurushi atakuachia baraka. Lakini chama changu nina barua 9 pale za kuonywa, za kujieleza. Kwa kila nikipata mdau wa kwamba isaidie kata ya Mwakibete ambaye sio mwanachadema au anahisiwa tu kwamba ni mwana CCM, hiyo ni nongwa. Bosi wangu atakuja kusema mstahiki meya wa jiji na naibu wake waishije. Na bosi wangu mmoja yuko pale, katibu wa chama, barua zako zile mzee. Ndio hivyo, mimi siko kwako. Nitafanyia kazi zingine pale nyumbani, lakini kwamba nitasulubiwa na zile barua siwezi. Nimekuja sehemu yenye amani na usalama. Sababu yangu ya tatu na ya mwisho, lazima tuwe waungwana. Mnaotuona humu ndani ndio ambao tulikuwa tunahakikisha tupate mstahiki meya mcha Mungu na mwenye hofu ya Mungu. Wao walituandalia meya ambaye kihistoria, kwa sababu kakaangu Mwakilasa atasema tunajuana kwenye chama chetu, halmashauri hii ingekuwa shamba la bibi. Lakini tangu tumemchagua meya wetu huyu Mwashilindi, ana mwili mdogo na akili nyingi na busara pia,